Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alqaili fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala an-nabiyil ummi الهادي إلى الصراط المستقيم وبعد. Ndugu tuliohudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na viongozi wetu, walimu zetu, kiwemo mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Hamid ibn Sheikh Mas'ud Khatibu wa Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa ibn Uthman, lakini pia bila ya kumsahau katibu wa makatibu wote wa taasisi za Kiislamu Tanzania. Huyu ndio bosi wa makatibu wote, kaka yetu Alhaji Nuru Nuhu Jabir Mruma. Walikulli qaumin hadin, na sisi watu wa Dar es Salaam, shekhe wetu wa mkoa huu akiwa na timu yake ya baraza la mashekhe, na kila watu wana mambo yao. Mi sio hodari kwenye mambo ya protocol, na hofia nsiende nikaharibu mbele. Wakati nakuja nipo pale, nilimsikia msomaji anayasoma maneno ya Sheikh Jaafar al-Barzanji, wasamihi idha wada'tihi Muhammadan. Tuwa balagha wanasema ni taqdimun ma haqquhu at-ta'khir, ay idha wada'tihi samihi Muhammadan, kisha akaallil jumla ta'lilia liannahu satuhmadu uqbahu. Maneno haya yatakuvuta, utakwenda katika aya nambari 199 Al-A'raf. Ukisha jifungua mtoto huyo, na hii ni ishara ya tafauli ya msemaji akitamani wa kuzaliwa awe mwanamume. Ndiyo maana alisema wasamihi na wala hakusema wasamiha. Haqqan bifadlillah, alipozaliwa kweli akawa mwanamume na jina akapewa hilo la Muhammad. Wenyewe wanasema inna Allaha yaf'alu liyanfa'ila, Mungu hufanya jambo ili litokee jambo fulani. Alizaliwa kweli akawa mwanamume na akapewa jina hilo la Muhammad. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun.
Haikuwa bahati mbaya. Wasamihi idha wadatihi Muhammadan. Kwa fadhila za Allah, ukishajifungua mtoto huyo muite kwa maksudi Muhammad, kwa lengo maalum, liannahu satuhmadu uqbahu, mansubun ala nazi al-khafidh, ay liannahu satuhmadu ila uqbahu. Mtoto huyo, kijana huyo atakuwa akitajwa vizuri, akisifiwa mpaka mwisho. Hawa wakati wanapambana asisifiwe, wengine ndiyo kwanza wanaanzisha mpango wa maksudi asifiwe, liannahu satuhmadu uqbahu. Kwa nini sasa 199 Araf? Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutajwa vizuri, kusifiwa dunia nzima, hii ni kwa sababu yeye malezi yake aliyapata moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wewe umelelewa na wazazi wako na mashehe zako na lakini malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni malezi ya moja kwa moja kutoka kwa Allah, liannahu satuhmadu uqbahu. 199 Allah kataja vifungu vitatu, ukivipitia kwa kina utaona ndiyo aya imeeleza tabia njema zote zinaishi ndani ya mafungu matatu haya. Khudhil afwa, moja; wa'mur bil urfi, mbili; wa a'rid 'anil jahilina, tatu. Uislamu wote umeishia hapa, ile kuonesha kwamba mfano wa Dar es Salaam, ili uweze kuishi Dar es Salaam, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana khudhil afwa. Ili uishi Dar es Salaam uwe na tabia ya kusamehe, kwa sababu makabila yote ya Tanzania yapo Dar es Salaam, na kuna makabila mengine nje ya Tanzania yapo Dar es Salaam. Khudhil afwa, nenda kwa Mtume, rudisha kwenye maisha yako, utaishi Dar es Salaam. Khudhil afwa, kule kusamehe, Allah subhanahu wa ta'ala amekufananisha na kitu dhati ambacho unaweza ukakikamata. Ndio maana Mwenyezi Mungu akumwambia Mtume kuna ala tabiati al-afwi, kamwambia khudh, chukua, ivae tabia ya kusamehe. Taban, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, mwenye kusamehe, kiumbe mwenye tabia ya kusamehe. Hata wale ambao katika maisha yao hawajawahi kusema samahani, pia Mtume akawasamehe. Usipomsifu, usipompenda, usipomtaja mtu kama huyo, bila shaka watu watatia mushkeli kwenye kichwa chako kizima. Chukua pale, katukanwa, kamwagiwa michanga, kapigwa mawe, katapakaa damu mwili mzima. Mtume ananyanyua mikono, sio kuwasamehe tu wale wale, na kuwaombea dua juu. Kwa nini? Alifundishwa akafundishika, khudhil afwa wasamihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqbahu. Na hii ndiyo maana ya maulidi. Tunafanya maulidi kumueleza Bwana Mtume Muhammad, tukumbushane, bali kuna watu hatuwakuti misikitini Ijumaa, tunawakumbusha humu ili tukutane nao wapi? Misikitini. Tukiwaacha hatukutani nao misikini na huku hatuwafati, tunawapata wapi? Khudhil afwa.
Chukua, ivae tabia ya kusamehe. Shekhe, kuna watu katika maisha yao wanaweza wakakuchukia hujawafanya chochote. Yeye anaamua tu, wewe hakutaki. Sasa na wewe ukinuna, Tanzania inakushinda, Dar es Salaam inakushinda, unarudi kwenu Mbendia, Kilwa. Mtu mmoja aliniambia, ili uishi Dar es Salaam jitahidi uwe kiziwi, uwe kipofu. Yaani yanasemwa fanya kama usikii vile, yanafanywa fanya kama uoni vile, utaishi Dar es Salaam. Vinginevyo utamaliza vilinge. Wananisema unataka kuroga watu. Khudhil afwa. Alilelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi na maisha ya kusamehe. Asante, barakallahu fik. Nukta ya pili, nukta ya kwanza, msamaha. Wa'mur bil urf. Al urf ala ma'nayayn. Al urfu ala ma'nayayn. Al urfu bima'na al ma'rufi wa huwa al khair waf'alul khaira. Al urfu bima'na al muru'a wa hiya al insaniya wa'mur bil urf. Waamrishe watu washikamane na urfu. Urfu itakuwa na maana mbili. Maana ya kwanza, urfu kwa maana ya wema, waamrishe watu kutenda wema, kuswali, kufunga, kutoa zaka, sadaka, kumswalia Mtume, wema na kuwajali wazazi wako. Wa'mur bil urf, kujali familia yako. Wa'mur bil urf. Huwezi kuwa mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam familia yako huijali. Wa'mur bil urf. Unajali mkeo? Au kazi yako kusifia wake wa wengine tu? Lini uliwahi kumsifia mkeo? Unajali wanao? Kweli wanao kusoma hawataki, ameacha mwanao form 3, lakini hakuna jalala kutupa watu, hakuna dampo ya kutupa watu. Unamwachia nani? Unamsusia nani? Unatafuta kitu gani mbadala cha kumsaidia mwanao baada ya kuwa shule hataki kusoma? Wa'mur bil urf, ay wa'mur bil ma'ruf. Kumjali, kumthamini mwanao ni katika wema. Usije ukadhani wema ni ukaishia kwenye kuswali tu, unafunga ukaona ndio wema tu. Al-ishratul ijtimaiya, mahusiano na watu. Je, wa'mur bil urf. Lakini urf inaweza ikawa kwa maana ya murua al-insania, uungwana. Waamrishe wawe waungwana. Kweli umevimbilwa, lakini uko mbele za watu ndio ujambe muda wote. Kuwa muungwana basi. Wa'mur bil urfi. Wajijua unatoka unakwenda maulidini, kweli hunaga tabia ya kuoga, lakini leo unaenda kuchanganyika na watu, kaoge. Wa'mur bil urfi, usikere watu. Ilifika wakati Bwana Mtume Muhammad aliwafundisha masahaba, ukila kitunguu swaumu usijichanganye katika safu za watu kwenda kusali, kwa maana ya kwamba usije ukaudhi wengine. Uungwana ni Uislamu. Ishi kiungwana, tenda mema lakini kuwa muungwana. Wa'mur bil urf. Al-urf, kuthamini watu, kuheshimu watu. Kuna watu shekhe, Mungu amewajalia wanapenda kuheshimiwa, lakini wao waheshimu watu. Anaweza akakaa mbele ya wanafunzi wake kwa kifua kipana, anakwambia nataka nikamsalimia Asmani Hamisi. Unatafuta Asmani Hamisi huyu nani? Kumbe shekhe. Yani yeye anaona ana elimu kubwa, hawezi kumuita Shekhe Uthmani nani? Shekhe. Kwa hiyo amkate na kwenda kwa Walidi Alhadi. Tafuta Walidi nani huyu? Lakini yeye anapenda aheshimiwe kweli kweli, lakini hana adabu punje kwa wenziwe.
Na Qur'ani anasoma wailul lilmutaffifina, yeye anasimama kwamba wailul mutaffifina inasimama kwenye nini? Kupima tu. Kumbe tatfifi zimegawanyika sehemu mbili, tatfifu mizani wa tatfifu ahwalin. Unaweza ukapunja mizani wailul mutaffifina, lakini unaweza ukapunja hadhi za watu wailul lilmutaffifina. Nao ni mutaffifin, tatfif, tatfifu mizani wa tatfifu ahwal. Khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Nukta ya tatu, wa a'rid 'anil jahilin. Hawa jahilun wapo namna nyingi. Kuna watu wamebaki tu wa a'rid 'anil jahilin au al mushrikin. Kuna jahiluna wengi. Ngojeni kwanza kidogo. Sasa unasemaje kama hivi? Asante. Mtume watu kama hao alikuwa nao. Ukiishi duniani unatakiwa uwe na kila sampuli ya watu, na mtume alifaulu kwa hilo. Wewe shehe unakaa na mashehe tu basi, ushafeli. Kuna mahala pengine hapahitajiki ushehe, panatakiwa watu tu. Ndio Uislamu ulivyo. Wa'aridhu anil jahilin. Katika jahilin tunaweza tukafasiri wasiojitambua, wasiojali nafasi za watu. Inawezekana katika ukoo wenu wewe unajitoa katika mambo ya kifamilia, lakini humo humo kwenye familia kuna watu hawakutaki aslan. Wa'aridhu anil jahilin, wapotezee. Kuna watu ishi nao kama mwamvuli, usiutupe kwa sababu kipindi cha kiangazi, mvua itanyesha, utawatumia. Kuna watu ishi nao kama kopo la chooni, huna haja lakini utashikwa na haja, utalihitaji. Kwa muweke katika nafasi hiyo. Kweli kuna umeme kwenu, lakini kuna watu ishi nao kama chupa ya mafuta taa. Itafika wakati umeme utakatika, utaitumia ile chupa, utaenda kutia mafuta. Ishi nao kwa mujibu walivyo. Wa a'ridhu anil jahilin. Ukiwa shekhe, jua nafasi za watu, lakini pia jua namna walivyo watu. Kuna watu hivyo walivyo ndivyo walivyo. Anapenda awe na wewe, lakini mwenzio ndio yuko hivyo. Ishi naye hivyo hivyo, muweke vile alivyo. Ikifika wakati wa kumtumia, unamtumia, ukimaliza unaachana naye, unaendelea na wengine. Huyu position yake ndiyo hii. Kuna wachezaji kwenye mpira mwaka wa 6 huu kwenye usajili wamo, lakini hawajawahi kucheza mechi hata moja. Yasome maisha hivyo. Usimuone yule yuko pale tu anakula mshahara, kucheza hachezi. Yule kuna kazi anafanya pale. Hata msikitini, kaka yangu Sheikh Isa bin Uthman yeye imamu, lakini kuna watu kazi yao wao adhana. Asiwadharau kwa sababu mimi imamu, wale hawaweke kwenye nafasi yao kwamba mimi siswalishi bila ya hawa. Lakini kuna mtu yeye position yake kuhifadhi kisanduku cha sadaka ili mipango yaende, yeye anatunza vizuri, aheshimiwe kwenye nafasi hiyo, asidharauliwe eti kwa sababu yeye ni mbeba kisanduku cha nini. Anatunza pesa za msikiti huyu. Kuna wengine wanaweka bigijii chini ya kidole gumba wakati wa kuhesabu kabisa. Nyinyi hamuoni vituko vya misikitini? Anaminya chini, mnahesabu, mmeona zimekwisha, kumbe moja imenasa kwenye bigijii, kwenye dole gumba. Khudhil afwa, ili tuishi, tuivae tabia ya kusameheana, Ili tuishi, tujitahidi kufanya mema na kuwa waungwana. Wa a'ridhu anil jahilin, wasiokujali, wasiokuthamini, wasiokuheshimu wapotezee. Hata hapa tunamswalia Mtume Muhammad, kuna watu wanaumia kweli kweli, wapotezee, urafiki wako uendelee kesho, lakini usimtenge. Hivyo ndivyo alivyolelewa na hivyo ndivyo anavyoamini. Kuna watu kila aliyekuwa sio katika mashrabu yake sio shekhe, atamwita tu Shafi, atamwita nani, lakini yule wa upande wake ndio atamwita shekhe. Hawezi kuwa shekhe kama sio Ibn Taymiyyah, wengine wote sio mashehe. Sasa hao nao muwajue na mpate kuishi nao. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.